Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nami kama kawaida niungane na wengine kumshukuru Mungu tujalia kufanya hili tulilopangiwa leo. Na nitoe hongera na pole kwa mlio hapa leo. Hongera kwamba keria zimepanda, poleni kwa mzigo mzito wa kazi mbele yenu. Kwa hiyo karibuni kwenye kuchapa kazi. Ni matumaini yangu kuwa mtaweza kutusaidia kazi na kuwatumikia wananchi wa Tanzania na taifa kwa ujumla, kila mmoja katika eneo lake kama mlivyo hapa. Aidha, uapisho wenu umekuja si muda mrefu baada ya Tume ya Haki Jinai niliyoiunda kuwasilisha ripoti yake, hasa waheshimiwa majaji na Mheshimiwa Naibu Mwanasheria Mkuu. Kuna kazi mbele yenu ya kwenda kutekeleza yale ambayo tume imetoa kama mapendekezo. Lakini katika hilo, pendekezo moja ilikuwa ni kuimarisha uwezo wa mahakama na kuimarisha uwezo wa mahakama kiteknolojia, majengo, infrastructure, lakini manpower. Sasa manpower ndiyo hii tunaendelea kuiboresha, lakini TEHAMA tumejitahidi na majengo kama alivyosema Jaji Mkuu, tunaendelea kujenga, tunategemea majengo 7, 9 ambayo yatamalizika pengine mwaka huu, pengine mwakani, lakini tunakwenda kuimarisha na vizuri. Tunafanya majengo ambayo yako inclusive, huduma zinapatikana ndani ya jengo moja, na ambayo ni mtindo mzuri sana na inatupunguzia gharama ya kujenga majengo mengi, mahakama ya wilaya, mahakama ya mkoa, mahakama kuu, mahakama ya rufaa, zote huduma zinapatikana ndani ya jengo moja. Kwa tutaendelea kutafuta fedha zaidi kuimarisha miundombinu, lakini TEHAMA na watendakazi tunajitahidi. Ndugu zangu, jinsi dunia inavyobadilika kiuchumi, tuseme na kisiasa, geopolitics, nasi nchi yetu inabidi kubadilika. Mabadiliko mengi ambayo tunayafanya na bado tunatakiwa kuyafanya. Na mabadiliko haya hayako kwenye pila moja ya serikali, executive au serikali peke yake. Lakini mahakama nayo inatakiwa kwenda na pesi hiyo hiyo, lakini na bunge nalo linatakiwa kwenda na pesi hiyo hiyo ya mabadiliko yanayotokea. Sasa kwanza nitumie nafasi hii kukumbusha mambo yafuatayo. Lakini kwanza nishukuru Tume ya Mahakama kwamba imefanya kazi nzuri ya kuangalia watu. Wameniletea listi ya waheshimiwa majaji 70 ambao katika hao wakaniambia ogelea, toa. Nikaangalia uwezo wangu kwanza. Amesema Jaji Mkuu kwamba appointment yenu inakwenda na kitita kizito cha maslahi yenu. Sasa huwezi kuchukua, pamoja na kwamba tunataka tuende na rekodi ya dunia kwamba jaji mmoja ahudumie watu kadhaa, lakini ukiangalia uwezo wa ndani kuwahudumia hao majaji na wenyewe unakuwa haupo. Kwa tunajitahidi kuchukua jinsi tunavyoweza. Kwa katika 70 wanaokwenda Mahakama Kuu tukatoa kwanza majaji 20. Lakini katika uapisho wa majaji wa Mahakama ya Rufani tuliofanya nadhani mwezi Mei, mwezi gani? Sio mbali sana, nilikuahidi kwamba nitakuongezea jopo moja la majaji, na leo pana 4 hapa ambao wanakwenda Mahakama ya Rufani. Kwa sasa utakuwa na majopo 10 ya Mahakama ya Rufani ambayo yatasaidia sana kupunguza workload, ule mzigo mkubwa ambao uko kwenye Mahakama ya Rufani utakwenda kusaidia. Na ni imani yangu kwamba walioteuliwa hawa na kutokana na ripoti ya Tume ya Mahakama watakwenda na utumishi uliotukuka kule juu kwenye Mahakama ya Rufani. Kwa nilikuwa nasema kwamba jinsi tunavyobadilika, jinsi tunavyokuwa kiuchumi, tunavyokuwa kisiasa, Mahakama na yenyewe inatakiwa kukua katika maeneo yote niliyoyataja. Sasa baada ya shukrani zangu kwa tume kwa kuniletea uwanda mpana, nimetoa 70 na nina stoki ya 50. Kwa wakati wowote uchumi ukiruhusu, katika 50 wale na kupandishia nitakaoweza kupandisha ili kuongeza uwezo wa mahakama zetu kufanya kazi vizuri. Sasa wakati sisi tukipandisha, niombe sana wanaopandishwa, ndugu zetu wa mahakama, nanyi mkachape kazi, mkatumikie wananchi kwa uadilifu, kwa uweledi na uaminifu mkubwa. Nimekuwa nikijitahidi kila mara kupandisha wanawake, nikiamini wanawake waadilifu zaidi. Sasa katika kundi hili la 20 nadhani na wanawake 7 this time. Sikufanya vizuri sana. Nilitaka wawe 10 kwa 10, lakini mara nyingine tutanyanyua wengine wengi zaidi. 7 si haba. Lakini nataka niwaambie, hata mkijitizama kwa age, kwa sababu ya mzigo mkubwa wa maslahi ya majaji hasa wanapostaafu, tumechagua miaka ambayo tunahisi watafanya kazi kwa muda mrefu kidogo kama majaji wa mahakama kuu. Tutakwenda kwa muda mrefu kidogo kabla kustaafisha wengi na kutoa na mzigo kuwa mkubwa kwa serikali. Kwa ni imani yetu kwamba mlioteuliwa, mlio hapa leo, mtakwenda kufanya kazi kwa jitihada zenu zote katika mahakama kuu, ili yale tunayotarajia yaonekane, mabadiliko tunayoyazungumza basi tuyaone ndani ya mahakama. Wakati serikali inajitahidi kuimarisha mahakama na watendaji ndani ya mahakama, tunaomba muongeze nguvu ili mwende mkafanye vizuri. Hiyo ni kwa mahakama kuu, lakini mahakama ya rufani vile vile tumeongeza jopo ili nanyi mwende mkashushe hiyo workload na haki patikane mapema kama walivyosema walionitangulia. Sasa madhumuni yetu na matumaini yetu ni kwamba tukiimarisha mahakama tunakwenda kama vyosema kuondoa mrundikano wa kesi na kuongeza ufanisi mahakamani. Kuna mambo kadhaa ambayo yanasababisha mrundikano wa kesi. Kwa hili la kuongeza majaji ni moja, lakini kuna mengine ambayo ni imani yangu kwamba uongozi wa mahakama watakwenda kukaa vizuri kuyashughulikia. Mtendaji wa mahakama yuko hapa, mtendaji mkuu yupo. Kwa utakwenda kuyashughulikia mengine ili tuondoshe zile vikwazo vya kuwafanya majaji hawa wasifanye kazi zao vizuri. Lakini niwaambie kwamba tunapozungumza, okay, tumaini la pili ni kwamba tunakwenda sasa kupanua shughuli za mahakama kuwafikia wananchi. Jaji mkuu amesema hapa kwamba kuna mikoa kama 7 ambayo mahakama kuu zinajengwa, na ni matumaini yetu kwamba ninyi mlioteuliwa mtakwenda kuongeza idadi kule, na kama nilivyosema, jinsi uchumi utakavyoimarika tutaongeza wengine, kwa sababu mahakama 7 kwa kutegemea jopo lililopo na hili ambalo limeapa leo, bado mzigo ni mkubwa. Mzigo ni mkubwa, kwa tutaongeza jinsi uchumi unavyoimarika. Lakini matumaini yetu kwamba nyinyi mlioongezwa mtakwenda kufikisha huduma kwa wananchi. Tumaini letu jengine ni kujenga imani ya mahakama kwa wananchi, kutoa haki kuendana na mashauri yanayoletwa. Mwenye haki apate haki, aso haki basi ambaye huna haki, mwenye haki ni huyu. Sasa kama nilivyosema, mtakwenda kutumia weledi na ujuzi wenu wote kwenda kufanya hayo. Wanapenda kutumia kufanya engineering za kisheria, kwa sababu wanasheria nyinyi, kifungu kimoja hicho hicho wanasheria watatu watatafsiri tofauti. Sasa kwenye kesi mawakili wawili, upande wa utetezi na upande wa aliyeshtakiwa au anayeshtaki, kifungu kimoja hicho hicho kinatumiwa kwa maana tofauti. Jaji naye ana uwezo wake wa kutumia hicho hicho kwa maana tofauti. Sasa ile engineering mnayokwenda kuifanya, hakikisheni mnasimamia haki za watu. Mwenye haki apate haki. Unajua swala la kutoa haki ni la Mungu peke yake. Sasa kama Mungu amekujalia umeteuliwa kwa kusimamia haki za wanadamu wenzio, unafanya kazi ya inayofanana hapo. Kwa hiyo Nendeni kasimamieni haki, kwa sababu mmeapa na kiapo hichi sio mchezo. Mmeshika vitabu mnavyoviamini, mtakwenda kuulizwa kwa nini ulipindisha haki kwa pesa chache ambayo unaitumia hata mwezi haufiki. Hata kama utapewa pesa ya kujenga lijumba la fahari, halafu si utakufa utaliacha, na ukiliacha watoto wako wanauza huku nyuma. Kwa umefanya dhambi ya kupindisha haki ya watu, lakini na yale ambayo uliyakusudia hayapo. Kwa hiyo niwaombe sana tusimame kwenye haki. Katika utendaji wenu kuna masuala yale yale ya R4 nazozitumia kama filosofi ya nchi ya nini wanasema sio makubaliano, maridhiano, lakini ustahamilivu, kubadilika na kujenga taifa letu. Kwa hiyo naomba na zenyewe kazipitieni vizuri, zifahamuni vizuri katika sekta yenu na mzifanyie kazi jinsi vile tunavyotaka ziwe. Lakini kama nilivyosema, kuongeza majaji haina maana tumeongeza ufanisi wa mahakama mpaka majaji wenyewe kwa nafsi zao watake kubadilika, watake kufanya kazi, watake hayo mabadiliko yatokee. Kwa hiyo nendeni katakeni, nafsi zenu zielekezeni huko, zielekezeni kwenye kusema tunafanya kazi ili mambo haya yatokee. Na sisi kama serikali tuko tayari kutoa msaada mkubwa kuhakikisha mahakama zinasimama imara na haki kwa wananchi inatendeka. Niwatakie kazi njema waheshimiwa majaji wote wa Mahakama Kuu na Mahakama ya Rufani. Nendeni katumikieni wananchi. Kwa naibu mwanasheria mkuu, ofisi ya mwanasheria mkuu, sisi serikali tunasema ndio kitovu chetu, sababu mambo yote yanayotendeka lazima tupate ushauri huko. Kama ni kuingia kwenye mikataba ya biashara, mikataba ya uwekezaji, kama tumeshtakiwa, ofisi ya wakili mkuu wa serikali, mwanasheria mkuu wa serikali, huko ndo tunakosimamia mambo yetu yote ya sheria. Kennedy ni mwanasheria mzuri, msomi. Ni imani yangu utakwenda kumsaidia mwanasheria mkuu na ofisi ya wanasheria mkuu kwenda kuhakikisha kwamba serikali haingii kwenye matatizo ya kiuwekezaji, ya mikataba, ya kukiuka mikataba mbalimbali tunayoingia na watu tofauti tofauti. Kwa hiyo nenda kamsaidie mwanasheria mkuu, hapo ndipo kwenye jicho letu, naomba sana katusaidie. Lakini pia utekelezaji wa mapendekezo ya Tume ya Haki Jinai unategemea sana ofisi ya mwanasheria mkuu, kuangalia sheria zilivyo, kushauri mabadiliko na nini, ni ofisi ya mwanasheria mkuu. Kwa hiyo tumekupeleka kwenye ofisi central kwa role za serikali. Kwa naomba kawe soba, katulie, msaidie mwanasheria mkuu. Siku zote anapiga kelele, niko under capacity, hawanitoshi, hata ujuzi na nini. Sasa tunamsaidia polepole ili tuijenge hiyo ofisi ya mwanasheria mkuu na yenyewe iweze kufanya kazi zake kama inavyohitajika. Kwa hiyo wewe ni mmoja, lakini tutaendelea kuimarisha ofisi ya mwanasheria mkuu kwa mambo yote kama tulivyofanya kwa mahakama na nyinyi pia. Moja katika pendekezo la Tume ya Haki Jinai, taasisi zinazosimamia haki jinai zisomane. Sasa hazitaweza kusomana kama hatutaimarisha utendaji, vitendea kazi na mazingira ya kazi. Kwa hiyo tunajitahidi kufanya hivyo. Hongera sana, nenda kafanye kazi. Katibu Mkuu Ushirikiano wa Afrika Mashariki, nadhani wewe ni guru kwenye masuala ya Afrika Mashariki. Afrika Mashariki sasa inakwenda kushughulika na mambo mazito zaidi. Tunazungumzia sasa mambo ya integration, tunazungumzia sasa mambo ya kuwa na currency moja, tunazungumzia mambo mengi sasa. Jumuiya inakwenda kukua. Lakini hata ukiangalia kwa nature, nchi nyingi zinaomba kujiunga na jumuiya hii. Lakini tumefanya mabadiliko kukuweka maalum wewe na naibu waziri Afrika Mashariki, ili concentration ya mambo ya Afrika Mashariki yapewe umuhimu mkubwa.
Kwa sababu kwenye kapu lile la mambo ya nje na ushirikiano wa kimataifa, mambo ya Afrika Mashariki yalikuwa hayapati ule uzito unaostahiki. Kwa hiyo tumekuweka wewe na naibu waziri mkashughulike na timu yenu, mkashughulike vilivyo na mambo ya Afrika Mashariki. Tanzania kwa Afrika Mashariki tulikuwa kwenye jumuiya ya kwanza na tuko kwenye jumuiya ya pili baada ya kwanza kuvunjika na kuundwa tena. Kwa sisi ndiyo viongozi wa Afrika Mashariki. Sisi Kenya, Uganda. Kwa lazima tusimame vizuri kwenye mambo haya. Tujue tunachokifanya na tujue tunafanya hiki kwa sababu gani, benefits au faida za Tanzania ni nini kwenye hili. Kwa naomba mkawe soba kabisa, mkasimame madhubuti, mshughulike mambo ya Afrika Mashariki nyinyi na timu yenu. Naibu Katibu Mkuu mambo ya nje, karibu. Mheshimiwa Balozi, tumekutoa Qatar, Kuwait. Tumekutoa Kuwait uje kuwa naibu katibu mkuu mambo ya nje. Si mgeni wa wizara, shafanyia kazi. Kwa hiyo ni matumaini yangu kwamba utashirikiana na timu. Balozi Shelukindo yupo. Utashirikiana na katibu mkuu, mwende mkaifanye kazi ya wizara katu. Na kama mnavyofahamu, nimeunda tume pia kuiangalia Wizara ya Mambo ya Nje kama wizara inayotuunganisha nchi yetu na mataifa ya nje. Nilikuwa nahisi kuna mapungufu kadhaa. Kwa hiyo tume ile ni matumaini yangu kwamba itakuja na mapendekezo mengi ya kufanyiwa kazi ndani ya wizara. Moja ya pendekezo kwenye ripoti ya awali kabla kuweka input zangu na kurudisha kwao ilikuwa ni kuunda wizara ya Afrika Mashariki, sababu wameona kabisa ile gap iliyopo. Lakini kasema kuliko tuongeze gharama za serikali kuunda wizara mpya ya Afrika Mashariki, ni vyema tuweke watu wawili watakaoshughulika mambo ya Afrika Mashariki ndani ya hiyo wizara. Lakini kuna mapendekezo kadhaa ya ile tume yanakuja, na naomba mkashirikiane kwenda kuyafanyia kazi. Nyinyi ni wizara muhimu kweli kwa serikali, ndio mnatuunganisha na mataifa ya nje. Tunapozungumzia diplomasia ya uchumi, ni wizara yenu ndio mnaotuunganisha huko. Tunapozungumzia kualika sijui wawekezaji, kutanua biashara ndani ya dunia, ni wizara yenu ndio inatuunganisha. Mambo kadhaa ni wizara yenu. Uhusiano wa taifa hili na mataifa mengine ni wizara yenu. Na mmepata waziri kijana mwenda mbio hapa, very energetic. Kwa hiyo ujana huu usiwafanye kwenda kubishana, mkafanye kazi, mshirikiane, mfanye kazi, wizara ituconnect vizuri huko nje. Waheshimiwa viongozi, basi niseme tu kwamba nawatarajia wote mtakwenda kufanya majukumu yenu kama mlivyopangiwa. Kwa upande wa mahakama tumesomewa takwimu hapa. Ni kweli last time nilimuuliza ni jaji mkuu hapa unaniletea kuapisha tu, lakini wanaopunguzwa kwa kutokuwa waadilifu siwaoni. Lakini leo ametupa takwimu na alishaniandikia ni hawa ambao tumewakuta na hatua hizi zimechukuliwa. Kwa hiyo kwa upande wa mahakama kuko vizuri, lakini kwa wale wengine basi nikigundua kuna hivi na vile, Zuhura anawahusu, na yeye huwa anarusha saa 8 usiku, alfajiri ukiamka hamna kitu. Sasa tusifike huko, nendeni kawajibikeni, kila mtu kwa nafasi yake, mkawajibike ili tusifike huko, Zuhura asiwaone. Mwisho kabisa na kwa ujumla, niwatakie kazi njema na niwatakie kila la heri katika ujengaji wa taifa letu na kufanya kazi zetu. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nawashukuru sana. Asante. Tunatoka.